Naitwa Vitus Kalori Manusa. Mimi ni mwathirika wa zoezi la kesi mahakamani ambayo tulikuwa tunafanya biashara pale mtaa Zanaki na Libya. Tulikuwa tumefanya biashara kwa muda mrefu na tulikuwa tunauza biashara ya mboga na matunda, lakini ilipofika mwaka 2006 tarehe 29 tukavunjiwa. Baada ya hapo kuvunjiwa, tukaenda kulalamika kwa afisa ushirika ambaye aliandika barua kumfahamisha mkurugenzi, lakini mkurugenzi hajatoa majibu. Hatima yake tumeenda mahakamani kufungua shauri. Hilo shauri limedumu kwa muda miaka kama 5, tukaingia katika vikao vya halmashauri na sisi wadai. Mheshimiwa jaji akaamua kwamba kaeni pamoja mzungumze ili kusudi muwasaidie hawa watu kwa sababu wameshaathirika. Lakini halmashauri tumetoka hapo tumeenda kwenye vikao vya suluhu, halmashauri hakutekeleza yale ambayo tungearudisha mahakamani yawe kama tumekubaliana. Makubaliano ya kwanza, kikao cha kwanza kilifanya 2010, kikao cha pili ikawa 2012, kikao cha tatu 2013. Hivi vikao vya suluhu. Lakini yale ambayo tumekubaliana kwamba tupewe eneo na kufanyia biashara na tupewe kifuta machozi kwa ajili ya kuweka sawa mambo yetu ya maisha kwa sababu tumeathirika katika zoezi la bidhaa ambayo tumechukuliwa. Sasa hilo ni sisi tulikuwa tunahitaji shilingi milioni 120, lakini wao walikuwa wanataka watupatie milioni 90.
Kifuta machozi shilingi ngapi?
Hapo tumepingana kidogo, na wao wakasema tunakwenda katika halmashauri kwenye kikao cha halmashauri na tutaleta majibu mengine. Baadaye tukaletewa taarifa ambayo ilisimamiwa na mwenyekiti wa kamati ya usuluhishi manispaa ya Ilala. Alikuwa ni diwani wa jimbo wa kata ya Ukonga, ambaye tunamkumbuka anaitwa William Bomani. Huyo ndio tumekaa naye na akasema kwamba nitaambia manispaa wakulipeni na wakulipeni eneo. Na eneo hilo tumepewa na kweli lipo, na tumeambiwa tupige picha, tukawapelekea na tukapiga na ramani, tukachora ramani ambayo tumetafuta mkandarasi akatuchorea ramani tukawapelekea. Baada ya hapo sintofahamu ndo zikawa zinaendelea, lakini eneo lipo. Tukaona kwamba sasa kwa sababu hakuna majibu tukarudi mahakamani, ndio tukaendelea na mahakamani. Mahakama ikatoa maamuzi tarehe 30 mwezi wa 10 2014. Hii ni kwa ajili ya kupewa fidia. Lakini tulipokuja hapa kwenye kituo cha sheria ndio tukapata ufafanuzi mzuri zaidi, na ndio aliotusaidia mpaka leo tumekaza hukumu na tumepata nakala hati ya malipo.
Mimi kwa majina naitwa Kondo Huseni, ni mjumbe kwenye chama cha waathirika ambao ni wa mboga. Katibu alieleza vizuri sana na ndio mlolongo mzima. Shauri hili alikuanza jana wala juzi, lina miaka 18 mpaka leo tunavyozungumza. Na hati ya malipo ni hii hapa hii ambayo imetolewa mwaka 2022. Mahakama iliamuru kwamba hawaathirika walipwe milioni 50 na riba ya 7%. Sasa shida iko hapo. Tunashukuru Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, hawa ndio waliotufikisha hapa mpaka leo. Tuna matumaini ya kusema kwamba tunadai na tunatakiwa tulipwe. Bila wao, kwa sababu mazingira yaliyotengenezwa na mwanasheria wetu, moja kwa moja kulikuwa na hujuma ambayo tayari ilionekana wazi. Sisi ndio waathirika na ndio tulioshinda tulipwe milioni 50 na riba ya 7%. Lakini cha kushangaza, mwanasheria wetu anakuja anatuambia tufanye subira, wale wamepeleka kusudio la kukata rufaa. Kama alivyoweza katibu jitahidi kwenda kwa msajili, alitusaidia kutuweka sawa kwamba njooni, maanake tulipokwenda kama leo akasema njooni kesho, majibu mtayapata kwangu. Na kweli tulipokwenda akatupa hati ya majibu kwamba kazi ya mahakama kuu imeisha. Shida kubwa ni mwanasheria wenu kutokufuatilia nakala ya hukumu, na hii siwezi kuwapa, iko tayari hii hapa. Sasa hapa ndipo tunapothibitisha kwamba wanasheria wa vituo wa nani binafsi, kuna maeneo mengine wanatumia udhaifu wetu wa sisi tusiojua sheria kutuhujumu.
Na wanatengeneza kama daraja ya mafanikio yao, kwa sababu Mahakama Kuu inatuambia tumemaliza shughuli, shauri hapa limeisha, hati yenu ni hii hapa. Shida ni mwanasheria wetu, tunamhitaji mwanasheria aje. Na mara ya mwisho anakuja ofisini, tunamuuliza kwa kumtega tu, mheshimiwa, wanachama wetu wanatusumbua, hatuna majibu ya kuwapa, kwa sababu kila siku ya Mungu tunawapa shauri liko mahakamani, tarehe fulani itaisha, lakini mpaka leo bado. Wewe ndio mwanasheria wetu, tumekuita hapa, nataka utusaidie, ikiwezekana tutishe mkutano uje uongee na wanachama wetu ili waweke sawa katika hili. Yeye akasema hamna shida, lakini hakujua kama sisi tulisha kwenda Mahakama Kuu na kuthibitishiwa kwamba hati yetu ipo. Yeye anasema tusubiri zaidi ya miaka 2 miaka 3. Tukamwambia sasa hivi kwa maelezo hayo unayotupa, nani mkweli kati ya wewe mwanasheria wetu na msajili wa Mahakama Kuu? Msajili ametuonyesha hati ya Mahakama Kuu imeshamaliza kazi yake, shida ni wewe. Wewe unatuambia tusubiri ndani ya miaka 2 miaka 3. Hapa shida ni nani? Hapa ndio alipoanza kusema oh, kama ndivyo hivyo sasa ngojeni hapa, mmenipa changamoto, subirini nirudi Mahakama Kuu. Nini nikamwambia hapana, huwezi kurudi Mahakama Kuu, tupe faili letu hapa. Dhamira yako tukose, acha tukose wenyewe, lakini tupe faili hapa, tutajua wapi pa kwenda. Ndipo tulipokuja kwenye Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Tunawashukuru, wamejitahidi kadri ya uwezo wao kuhakikisha kwamba lazima wawasaidie watu wasiokuwa na uwezo waweze kufanikiwa. Ndipo tulipofikia malengo haya ya kuonekana tulipwe, lakini bado mpaka leo ndani ya miaka 18 toka ilipoanza kesi mpaka inaisha hatujalipwa. Tumepeleka hati ya madai, wanaijua, wameiona, na bado wanasheria wetu wakawa ni wapole kwamba subirini, kuweni na subira. Wakaandika barua ya kwanza kuwakumbusha kwamba watulipe, haikuwa na majibu. Tukaendelea kukaa, nikaandika barua ya pili kuwakumbusha halmashauri, mkurugenzi, hawa watu ni wadai, wanadai, mwamba mwalipe, haikuwa na majibu. Barua ya tatu imekwenda, haina majibu. Kwa tunaongelea haya kwa uchungu kwa sababu sisi hatukuwa wavamizi katika lile eneo, tulikuwepo, tulifuata taratibu zote serikali inayohitaji na tulikuwa pia ni walipa kodi. Lakini kwa mara ya mwisho tumekwenda kulipa kodi siku ya Ijumaa. Tunalipa kodi siku ya Ijumaa, Jumamosi usiku wanakuja kuvunja. Sasa je, walikuwa na haki ya kutufanyia hivi? Sisi ni watu ambao kutupa taarifa kwamba eneo hili haitakiwi, mtakiwa mwambie sehemu fulani. Kwa utaratibu tu ingewezekana. Halmashauri haiwezi kushinda, ina maeneo mangapi? Lakini mwisho wa siku walichotufanyia ni maana kwamba kutuharibia maisha yetu. Hivi unapotuona wengine hapa tumesambaratika. Sisi kama ni wawakilishi zaidi ya watu 136, wengine wamekufa na wengine wako vijijini, watu wameshindwa kwenda shule, hata ndoa zingine zilivunjika. Nani anavumilia njaa? Watu wanavumilia shida, lakini sio njaa. Njaa haivumiliki. Leo unatoka mwanamume, unaondoka unaenda kazini kwamba urudi na chochote, unarudi mikono mitupu. Nani anavumilia njaa? Akwambia ndoa nyingine zilivunjika. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunasema hivi kwamba watendaji watusaidie, na sio kutusaidia, watulipe, kwa sababu sio msaada. Hii ni haki ya kisheria na imetolewa, watulipe basi. Kitu kingine ambacho cha kusikitisha zaidi ni kwamba wakati tunafuatilia majibu, barua ya kwanza tunaipeleka, wanaambia kwamba njooni baada ya wiki moja. Ukienda baada ya wiki moja anakwambia bwana mwanasheria hayupo, njooni, njoo siku fulani. Ikawa ni kuguna njia kupata majibu, lakini majibu tunayopata mpaka tunakutana nao, anasema ngoja tukaonane na mkurugenzi. Yule tumeshakaa naye, lakini mara nyingi wakurugenzi wanabadilishwa. Leo mnakaa naye huyu, baada ya muda fulani anayekuja mwingine. Kwa hiyo naye historia anaanza kuwa ni mpya kwake. Sasa lakini hawa wanaotupa majibu hawatupi majibu ya maandishi. Sisi tunachowaeleza kwamba oh, unajua swala lenu tutaishughulikia. Sawa, kama mnalishughulikia basi tuwekee, kwa sababu tumeleta barua ya kuwakumbusha, barua na sheria tumeandika barua, wameandika barua kwa kuwapa kuwakumbusha mtulipe, na hayo majibu mnayotoa kwamba mtatulipa yawekeni kwenye maandishi ili tuwapelekee wanasheria wetu na wao wakaone kwamba tulichokileta mmetujibu. Hakuna zaidi, ni ya maneno tu. Sasa swala la maneno, unapeleka barua anakujibu kwa maneno, si kama uhuni. Maana nikisema uhuni inaweza kama nakosea, lakini huo ni ukweli kwamba mtu anapeleka dokumenti ya barua aijibu kwa maandishi, yeye anakupa maneno, si uhuni? Leo ukienda kumwambia bwana, wewe umeniambia jana hili, akisema hapana, una ushahidi? Kwa hiyo hicho ndicho tufikia hapo. Kwa mpaka leo hii zaidi ya barua tatu wanasheria wetu walituandikia kwa awamu tofauti, tumezipeleka, lakini hakuna hata barua moja ambao wao wamejibu.
Kwa jina naitwa Zenos Mkombo, ni kati ya watu waathirika kwenye maeneo hayo. Sasa kitu ambacho sisi kweli kama wanachama tulikuwa na mashaka nacho kwa kupitia viongozi wetu, kwa sababu majibu ambayo yalikuwa yanakuja kidogo yalikuwa yanatupa shida. Kama watu tunapeleka barua alafu yanakuja maneno matupu.
Hiyo kwetu ilikuwa ni shida. Tulifika mahala hata viongozi wetu tulikuwa hatuwaamini. Mpaka leo tumeamua kuja hapa kwa sababu ya kuja kuthibitisha kama kweli hili jambo lipo na bado halijafanyika. Sasa rai yetu sisi kama waathirika na ndo Watanzania wenyewe ambao tunatakiwa tuijenge nchi, tunahitaji halmashauri itulipe kwa sababu ni haki halali. Mahakama imeona sisi tuna haki ya kuweza kulipwa, maana yake hakuna sababu ya wao kuweza kukosa kutulipa. Tunawaomba halmashauri wafate utaratibu, wafate sheria ambayo mahakama imeamua, watulipe, kwa sababu hakuna sababu ya wao na sisi kuingia kwenye msigano wa miaka 18 wakati tayari mahakama ishatoa maamuzi. Kwa hiyo rai yetu kama sisi wafanya biashara wa maeneo husika tulioathirika, tunaomba hayo malipo sasa yatekelezwe, kwa sababu swala la kwenda rudi kwenda rudi inakuwa haifai. Na kama wao wanaona haitustahili kulipwa, maana yake watuandikie taarifa, watuandikie barua ya kuonyesha kwamba wao hawako tayari kulipa kwa sababu hizo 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 ambazo wao wanazijua, ambazo wanaona sasa haziko sawa kuweza kutulipa. Na kama wanaona kuna haki ya wao kuweza kutulipa, watulipe. Hakuna jambo lingine lolote ambalo sisi tunahitaji zaidi ya malipo, kwa sababu hii kesi ya siku nyingi, miaka 18, mtoto anazaliwa mpaka anaanza sekondari anasoma, bado kesi inaendelea tu. Kweli kuna haki hapo? Yaani huu sasa ni tunasema ni uhuni. Pamoja mwenzangu alisema kwamba ni kusema kama unaona kama una kashfa. Hapana. Uhuni maana yake ni kufanya kitu tofauti na mahakama ilivyoagiza, kupingana na sheria. Tunajenga mashaka wanasheria ambao tuliokuwa nao kwenye halmashauri zetu. Kama inafika wakati kama mahakama kuu inatoa maamuzi alafu wao wanapinga, sijajua kwamba kisheria hapa inakuwaje mheshimiwa. Kwa hiyo rai yangu mimi ndio hiyo, kwamba tulijenga mashaka kwa viongozi wetu kuona labda inawezekana sisi tumepita kulia, wao wakapita kushoto. Kwa sisi wanatuambia haki ipo, kumbe haki wao washachukua. Sasa leo tumekuja kuthibitisha kwamba haki yetu ipo. Tunachoiomba halmashauri itulipe.
Kwa jina naitwa Atanas Anatoli Misego. Pia mimi ni mwenyekiti wa umoja wa wafanyabiashara mtaa wa Zanaki na Libya. Ni ukweli kabisa swali limekuwa gumu kwetu kama viongozi, kwa sababu kama walivyoelezea wajumbe kwamba tayari baada ya nakala ya hukumu kutoka, hatima yake kila mmoja akawa anategemea kwamba kesho kesho tutakuwa tunapokea malipo, lakini badala yake ikawa sasa malipo hayapatikani, tunakuja huku tunapeleka barua, hatima yake tunarudi kule pasipokuwa na majibu. Kweli kama sisi viongozi ilitupa changamoto kubwa sana, kwa sababu tayari tulikuwa tunapata msuguo mkubwa sana kwa wadau kwamba tayari tumeshawaambia malipo yatapatikana kesho, kesho kutwa. Kwa hiyo kila wakijaribu kuuliza labda kuna namna fulani imepatikana, jibu hakuna. Kwa hiyo na sisi wenyewe kwa kweli tulikuwa na mzigo mkubwa sana. Ilifikia wakati hata sasa unajaribu kuona hata nikipata nguo mpya nikavaa, nikaonekana kwamba sasa viongozi wameshachukua pesa. Kwa kweli tulikuwa na changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali pia kuu, tunaomba itusaidie kwa ajili ya hata Mama Samia Suluhu atusaidie, ila sisi viongozi tuepukane na jambo, kwa sababu tayari watu wetu wamekuwa wamepoteza imani kwetu. Kama serikali tunayoitegemea kwamba wangetusaidia sisi watu 136 ni jamii kubwa sana. Kwani serikali inashindwa kutusaidia kitu kidogo namna hii? Kwa ujumbe nasema kwamba naomba serikali kuu, Mama Samia Suluhu, naomba utusaidie ili watu ambao sisi tunaongoza wapate haki yao na sisi tuwe huru kama viongozi. Kwa ndio ujumbe wangu ndio hasa.
Naitwa Wakili Rose Omuga kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, Ofisi ya Msaada wa Kisheria Kinondoni. Wateja wetu walishinda kesi dhidi ya Halmashauri ya Manispaa ya Ilala na mahakama ikaamuru kupitia utekelezaji wa hukumu hiyo walipe milioni 75. Na kuanzia hukumu hiyo na utekelezaji huo umefanyika, halmashauri imekuwa ikiwazungusha wateja wetu na ni zaidi ya muongo mmoja, miaka karibu 18 wamekuwa wakidai deni lao. Tumekuwa tukiandika barua kufuatilia utekelezaji huo, lakini halmashauri imekuwa sio hairespond kwa namna ambavyo sheria inataka. Utaratibu uko wazi. Mahakama inapotoa amri ni muhimu na ni kwa mtu yoyote yule, hata vyombo vya umma vya serikali kutii amri ya mahakama, kwa sababu ndio chombo pekee ambapo tunapata haki zetu. Hivyo mahakama iliwapa haki wateja wetu, lakini halmashauri ya manispaa ya Ilala imekuwa nzito sana kutekeleza na kuhakikisha wateja wetu wanapata haki zao. Hivyo tunatoa rai kwa halmashauri ya manispaa ya Ilala kuona kwamba wateja wetu wanakamilisha deni hili, wanatekeleza amri ya mahakama sawasawa na ilivyotolewa, ili haki ipatikane ya kila mmoja.
Hivyo halmashauri ya manispaa ya Ilala kwa kutokulipa wateja wetu deni ambalo limeamuliwa sawasawa na sheria na mahakama halali ya Tanzania ni kwenda kinyume na amri ya mahakama, ni sawasawa na kuidharau amri hiyo ya mahakama, na wote tunajua mahakama ni chombo pekee ambapo watu wanapata haki yao. Mahakama imemaliza upande wake, halmashauri imekataa kabisa kukamilisha upande wake. Hivyo tunatoa rai kwa halmashauri kutii amri hii na kuona wateja wetu wanapatiwa haki zao sawasawa na mahakama ilivyoamua.